Alhamdulillah rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala rasulihi al-amin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، معاشر المسلمين، ndugu zangu Waislamu tuliohudhuria hapa katika shughuli hii ya kumstiri mama yetu katika utaratibu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambaye ndiyo kiongozi wetu, kiongozi wa umma huu, alikuwa anapomaliza kuzika kama hivi, anawaambia Waislamu, muombeeni msamaha ndugu yenu na mtakieni, muombeeni kauli thabit, kwa sababu hivi sasa yeye anaulizwa. Haya ndiyo mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na daima na abada alikuwa akifanya hivyo baada ya shughuli hii. Kana sallallahu alaihi wasallam idha faragha min ad-dafn yaqul istaghfiru li akhikum was'alu lahu at-tathbita fa innahu al-ana yus'al. Kwa hiyo sisi wajibu wetu ni kuitumia fursa hii kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala amsamehe huyu mama yetu, dada yetu, ndugu yetu, kila mahali alipoteleza, alipokosea, na pia ampe kauli thabit wakati wa kuulizwa maswali hapa katika kabri yake. Kwa naomba tuitumie fursa hii tumuombee Allah subhanahu wa ta'ala hivyo kwa ikhlasi kabisa, kwa lugha yako unayoweza au kwa lugha hii niliyotamka hapa, Allahumma ighfir laha wa thabbitha bilqawli thabit, muombee namna hiyo, au Allah msamehe na umpe kauli thabit kwa unyenyekevu kabisa. Pengine Allah subhanahu wa ta'ala akakubali dua za baadhi yetu. Kwa tuitumie fursa hii kwa jambo hilo. Bismillah. Allahumma ighfir laha wa thabbitha. Allahumma ighfir laha wa thabbitha. Hakuna mauidha makubwa ndugu zangu kama haya tuliyoyafanya hapa. Ahyana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika baadhi ya nyakati alikuwa akiwaidhi watu, akiwakumbusha juu ya jambo hili kubwa lililotokea, lakini mara nyingine alikuwa hafanyi hivyo kwa sababu hili limejitosheleza. Kama sisi hatuonyeki na kupata ulaini wa nyoyo kwa matukio kama haya, basi hakuna kitakachotusaidia. Kuna matukio mengi sana ya kulainisha nyoyo zetu na kutufanya turudi nyuma na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mimi nasema tukio hili liwe limetosha. Tumemzika mtu, ndugu yetu, mama yetu, dada yetu, tumeishi naye kwa muda mrefu. Leo tumemtoa nyumbani, tumemleta hapa. Hakuna kitakachomsaidia zaidi ya amali alizozitanguliza mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ndio jambo kubwa la kwanza. Imani yake na amali yake njema ndiyo itakayomsaidia hapa. Kisha zitafuatia dua za watu wema miongoni mwa watoto wake, jamaa zake na Waislamu kwa ujumla. Hizo zitakuwa ni kitu cha pili na zitaongeza katika mema yake. Kwa hiyo na sisi tufahamu kwamba iko siku itatokea hali kama hii kwetu. Kwa hiyo alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah wama nazala min alhaq wala yakunu kalladhina utul kitaba min qablu fatala alayhimul amad faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Allah subhanahu wa ta'ala anawafanyia itab na kuwalaumu watu kwa ususuavu wa nyoyo waliokuwa nao baada ya kuwa aya ziko za Qur'ani zinasomwa, maandiko mbalimbali wanasomewa, matukio mbalimbali kama haya, lakini ikawa bado hakuna unyenyekevu wala hakuna hali ya kujirudi. Hivi haujafika wakati kwa wale walioamini kupata unyenyekevu nyoyo zao kwa sababu ya Qur'ani na wahi na yale yaliyoteremka katika haki, na wasiwe kama walivyokuwa ahlul kitab waliopewa kitabu kabla yao, kwa sababu wao walighafilika, muda ukarefuka ukawa mrefu, nyoyo zao zikasusuaa, zikawa kavu, kila wanaoambiwa hawasikii, hata wale wanaoyaona kwa macho yao pia ikawa hayawaathiri. Mtu anakwenda kuzika, aona hivi ndugu yake amzika hapa, mfukia, lakini wala haona sawa tu, ni kama vile kalazwa kwenye kitanda, kama vile amekaa au kama vile atembea, afikiri kwamba iko siku na mimi nitakuja kulazwa kwenye tope.
Mtawekwa hapa kwa muda mrefu mpaka itakaposimama kiyama, hatujui lini, miaka mingi huonani na jamaa zako. Sasa matukio kama haya yanaamsha hisia katika moyo na kuleta unyenyekevu katika nyoyo zetu. Sasa cha kufanya ni sisi tuwaidhike katika haya, turudi katika mstari wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pale tunapokosea tuombe msamaha, tutubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tufanye maandalizi kwa ajili ya jambo hili ambalo la yakini kila mmoja itamfikia. Lakini kitu kingine ni nasaha kwa wafiwa. Mambo kama haya yanapojitokeza katika baadhi ya familia, patukia mizozo, patukia hili, isiwe ni sababu ya watu kuzozana. Shikamaneni kama mlivyokuwa mkishikamana, kaeni pamoja, na kama mlikuwa mko mbali mrudi pamoja. Mumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala alitengeneze jambo lenu la familia, lakini mfanye subra pia vile vile, lakini pia mkithirishe kumwombea dua. Msimsahau ndugu yenu, watoto wapo, tuna Sheikh Abdurrahman, Allah amlipe kila la kheri. Mama huyu ametuachia mtoto ambaye ni Sheikh Abdurrahman, imam hafidhul Quran. Wazazi wangapi wana watoto wao lakini hawana chochote katika Quran? Lakini Abdurrahman Allah yahfadhu ni mwalimu wa Qur'an, ni imam na ni hafidh, amekihifadhi kitabu chote cha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa muda mrefu, na sisi tunajua hilo. Kwa hiyo ni fursa sisi pia tuandae watoto wetu wawe watoto wema watakaotuombea dua. Kwa hiyo Abdurrahman na ndugu zako, msipoteze fursa hii. Huyu ni mama, na katika mambo ya msingi kabisa ni mtoto kumwombea mzazi. Wazazi watajikuta kwenye daraja za juu siku ya Kiyama kwa sababu za amali njema za watoto wao. Kwa hiyo na sisi tuandae watoto wetu wawe watoto wema, watoto wazuri ambao watatuombea dua. Na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha mata al-insanu, katika riwaya idha mata ibnu adama inqata'a amaluhu illa min thalath, mwanadamu akifa matendo yake hukatika isipokuwa kupitia njia tatu. Moja katika hayo, au waladin salihin yad'u lah, au mtoto mwema atakayemwombea. Kwa hiyo tujiandae kuacha watoto wema. Lakini pia nimesisitiza kwamba ndugu wakae pamoja, ukithirishe ule upendo wao na udugu wao. Bila shaka mama ameacha watoto, ameacha wajukuu, huyo ilikuwa ni nguzo yao. Kwa hiyo wajomba, kaka, wakina nani, shikamaneni nao, mwarudishe mwe pamoja, na hii ni katika kumfanyia ihsani yeye. Kwa hiyo sisi hatuna la ziada. Allah atawalipa kila la kheri kwa ushiriki wenu katika jambo kama hili, jambo la kibinadamu, jambo la Kiislamu, mila ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amefariki ndugu yetu, mama yetu, tumemleta tumemzika. Kwa hili ni jambo la kushukuriwa. Allah walipe kila la kheri, Allah wahifadhi, Allah wabarik na awarudishe salama huko mlikotoka. Ajalie mkusanyiko wetu huu ni mkusanyiko wenye rahma, tusiondoke ila tumesamehewa madhambi yetu sisi na huyu ambaye tumemlaza hapa. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad. Jazakumullahu khairan.